Na kibaya zaidi, nakuja hapa nyumbani namkuta kaka yake na yeye anadai kwa ule ujauzito ni wa kwangu. Sasa mimi mwenyewe nabaki njia panda, nashindwa kuelewa wana nia gani na familia yangu. Ila mimi naamini kwa namna moja ama nyingine hii ni njama ya Kendi kuivuruga familia yangu. Huu ni mpango mbaya wa Kendi, naombeni mnielewe wazazi wangu. Na naombeni sana mnisaidie kwenye hili.
Kai, mimi wewe nakujua vizuri sana mwanangu. Nina uhakika hili jambo huwezi kufanya na wala hutofanya. Bibi, mimi naomba uungane na mimi moja kwa moja. Kai hawezi kufanya hiki kitendo hata siku moja, na wala hatofanya. Mimi na imani kama alivyosema tu, hizo ni njama, wanataka kumchafua Kai jina lake.
Nanine bisuda nguti umwe mumenye basamo mnajua yenyewe ya basambongo abasemagi uongo. Sasa one nguti ngusumi isofu, ngusumi isofu yenyewe nikisema chumba, naomba chumba yenyewe nikae na basambongo niangalie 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 niupate wenyewe ukweli kama Kai kweli amembaka Kendi au hajambaka.
Yaani ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hivi unajua mimi leo Kendi kanichanganya sana. Yaani nikaa najiuliza huyu Kendi amekutwa na nini?
Yaani mimi sijamuelewa kabisa. Kwa sababu mara acheki, mara alie. Kwani ana matatizo gani? Hivi yule yuko sawa kweli yule kiakili?
Yaani mbali ya kutokuwa sawa, lakini lile kelele alilolipiga pale alikuwa anatujazia kijiji bwana. We mtu anang'ang'ania, oh Somoe anataka kumla mwanangu unyama, sijui kilishi. Sasa najiuliza huyu Somoe amekuwa zombi, amekuwa simba?
Yaani mimi mwenyewe hicho ndo kimenishangaza kabisa. Na mla nyama mtoto yuko tumboni.
Nikwambie kitu. Mimi kwa mara ya kwanza, unajua watu wanasema kichaa cha mimba, kichaa cha mimba. Kwa mara ya kwanza, lakini nakwambia kiukweli kipenzi changu Somoe. Unajua Kendi ukichukua ule uchizi plus ukichaa na ile mimba ukijumlisha unapata kichaa cha mimba.
We. Kwa hiyo mume wangu mchepuko, maana bado hujanioa ukumbuke.
Haina shida, haina shida.
Mchepuko wangu wanavyosema kichaa cha mimba, ina maana inakuwaga ni kweli?
Sasa we Kendi unamuonaje pale? Kile ndo kichaa cha mimba. Yaani pale Kendi alipo lile dishi baada aliangalia kushoto limeangalia kulia. Alafu wacha nikuthibitishie kitu. Yule kuna siku alinitoa balu. Unajua alinitoa balu? Alinitoa nduki afu kashika mkisu mkononi. Unaambiwa ule katika kukimbia kimbia nikasikia huko nyuma kama kumepita upepo pia. Nikayagusa kidogo yapo au ndo kapita nayo. Nikakuta mizigo ipo nakimbia nayo.
Mke wangu Zuu, mbona umekuja kukaa chumba cha wageni hapa peke yako? Maana nimekutafuta chumbani kule sijakuona. Naomba usinifanyie hivyo mke wangu. Twende tukaongelee chumbani kule.
Ungemtafuta Kendi ingependeza zaidi.
Mke wangu, unajua kwa mara ya kwanza tulivyoingia kwenye ndoa, nilijua tutaishi kwenye misingi ya kuheshimiana na kuaminiana. Ila kwa hali ilivyo kwa sasa, naona mambo yanaenda ndivyo sivyo. Kwa sababu tukirudi kwenye uhalisia, wewe ndo mtu pekee unanifahamu vizuri sana. Ukiondoa wazazi wangu, wewe ndo mwanamke unayejua undani wangu zaidi hata Kendi alivyokuwa ananifahamu.
Sasa katika kukimbia kimbia kwangu na mimi tena mzembe mzembe kula kula ovyo, chali cha mende. Nikajua hapa nachinjwa. Alivyokuja, mwendo angili kaniruka yule.
Ngoja. Wala kuniambia? Yaani Kendi kakusidi mbio.
Kanizidi mimi si ulafu ulafu wa kula kula ovyo. Nikatuliza tumbo chini. Bu. Kendi maskini Mungu kaja karuka.
Ha.
Ndo nikagundua hapa dishi hamna kitu.
Basi acha hilo. Kuhusu sijui mambo ya kisu, yule kawaida yake kabisa, hata mimi kasha kunishikia kabisa hivi kisu atakuniua. Unajua yuko sawa yule jamani.
Nikwambie Somoe. Ile inaitwa laana. Laana kum. Yule amemkosea sana mama yake. Mama kafa na kinyongo. Unajua kuna kitu kibaya kwenye haya maisha kama mzazi anakufa amekunja.
Kakunja.
Jua la utosi utaliona.
Yaani moyo yani.
Hello. Achana na kukunja. Sasa yule ndo hivyo. Kapigwa kofi.
Kofi la mzazi.
Kofi la mzazi. Atasangadika. Ai, dunia mbona ataibeba kwenye kichwa?
Jamani. Ila baby, tuachane na hayo. Fanya mpango ununulie hata wigi jamani. Mimi ni kufanya hivi kitambaa kana najiona sio niko kwenye nini kweli jamani. Ninunulie wigi.
Sasa hiyo 9 Disemba ndo utaacha kuvaa kilemba. 9 Disemba hiyo mama ndo utaacha kuvaa kilemba hiyo. Shushu! Una mbwelo. Hai hai. Usikasirike. Wewe unaona kichwani hapo. Mimi mwenye saluni kwa muda mrefu.
Na sitaki kuamini kama wewe uliwahi kutarajia siku mimi nitakuja kufanya unyama kama huu. Hiyo haiwezekani. Mimi sihusiki kwa unyama wote uliofanyiwa Kendi. Naomba uniamini mke wangu. Sina hatia.
Hayo maneno ungeenda kumwambia Kendi, huenda angekuelewa zaidi kuliko mimi.
Sasa mke wangu, unavyokuwa unanijibu kwa kejeli hivyo, unakuwa unanikosea. Ila anyway, mimi naamini ni swala la muda tu. Ukweli wote utakuwa hadharani. Maana siamini kama kuna uongo na udumu milele. Sawa. Acha turudi kwenye mada husika iliyonileta hapa. Zu, unajua kwa sasa Somoe ameondoka. Na kwa hali yako ilivyo kwa sasa, unahitaji uangalizi na usaidizi wa hali ya juu sana. Kwa hiyo nilikuwa na shauri tu kwa upande wangu. Tutafute msichana wa kazi ambaye atakayekuja hapa nyumbani akusaidie kwenye malezi ya Sahil na shughuli nyingine ndogo ndogo za hapa ndani. Hii ni kwa manufaa yako mke wangu, naomba unielewe na wala usinifikirie vibaya.
Etata, ejuba. Mwe basambongo, batata bakumwanya, umwe bakulu nguwasuma, ngusuma. Naomba, tena naomba sana, naomba. Nagalagala nyama na miguu yenu, naomba, naomba, naomba youne mumbeleke une mnisikize. Yenye shida yangu ni kuhusu hii mwenyewe amefanya matatizo na Kendi. Yenye anamsingizia Kai. Ngusuma mumuonyeshe mwenyewe ameharibu. Mwenyewe ameharibu huyo anangile. Mumanise. Munionyeshe kabisa nimuone na macho na macho. Nijue, najua mwenyewe Kayausi. Anampenda sana mjukuu wangu, hawezi kumfanya yenyewe hayo namsemea. Naomba, naomba Basambongo msimame mbele muonyeshe kabisa kila kitu kila mtu aone. Ngusuma narudi, ngusuma ngubunguluka une, ngusuma ngulira une kwa sababu ya Kai yenyewe namsingizia. Naomba, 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 naomba mumuonyeshe mwenyewe, nimuone kwa macho hivi, kila mtu aone, aone, aone.
Kwa saizi anayehitaji mfanyakazi nadhani ni Kendi na sio mimi, kwa sababu Kendi ni mjamzito na ni mimba yako. Mimi mwanangu kakua.
Kweli nimeamini huruma sio malezi. Sasa Zu, tunapoelekea uvumilivu utanishinda.
Maana mimi sio mpuuzi, nakuja hapa ndani kukuambia mambo ya msingi, mambo ya maana. Ila unaona mimi za mwamwa naongea utumbo tu. Mimi nakuongelea kwa ajili ya maslahi yako. Sasa wewe nakuambia mambo ya msingi, unanipa maneno ya kejeli. Zuu, nakwambia hayo maneno ya dhihaka unaonitolea haunidhihaki mimi tu, ila tunapoelekea utavunja ndoa yetu. Kwani sasa tufikie huko mke wangu?
Ziaka zipi unazozisemea Kai? Mambo unayofanyia ni mazuri? Mambo ambayo kila siku yananifika mimi unaona yana afya kwangu. Afya ipi unataka kuijenga kwangu? Kama kila siku umekuwa mtu wa kuharibu afya ya akili yangu. Sikiza nikwambie kitu Kai. Mimi mwanzo nilikuwa sikujui wewe. Mume wangu nilikuwa sikufahamu vizuri. Kai, wewe ni malaya. Kai, unanipiga. Kai, mimi nakwambia kweli wewe unanipiga.
Na sio kukupiga tu, nitakutifua tifua. Mama umekuwa sio muelewa, nakwambia usihusike na Kendi, unataka kuelewa unataka nini sasa?
Unanitifua.
Unanivunjia heshima mimi kama mume wangu, heshima basi nitakuumiza tu, unijui mimi.
Niwe basi, niwe kama unataka.
Kalisiki. Bekumana wanagombana yenye ndomana basambongo nawaomba ngusuma yenye ndo haichanga yenye shida naleta ni Kendi tu mwenye anataka kuvunja ndoa ya mjukuu wangu. Naomba mumshike mwenyewe Kendi, mumkamate asivunje ndoa yenyewe ya mjukuu wangu, asivunje ndoa yenyewe changa hii ya watoto. Nawaomba Basambongo, msimame imara, msimame imara kushika ndoa hii ikue. Wenyewe mashetani ya Kendi muyakamate kabisa, asiweze kuzuia, asiweze kuvunja ndoa ya mjukuu wangu.
Baba, hamna kufungua, usitaki matani ya ndani leo.
Sasa unataka wewe. Unaona sasa? Ule hebu nyamaza, nyamaza kulia. Nyamaza mwanangu. Kadi unavolia na mtoto unazidi kumuumiza wewe.
Baba, mimi mwanangu ana amani Kai, mimi sitaki.
Zuri, niachie mimi. Mimi nitalimaliza, mimi ndio babako, niachie. Wewe tulia, acha, usilie. Usilie. Kadi unavyozidi kulia na mtoto unazidi kulia, utamuumiza mtoto. Hebu nyamaza.
Bakrishi anakuja haji. Anakuja haji. Anakuja haji. Bakrishi anakuja jamani. Ngoja labda nimekosea. Bakrishi anakuja haji. Anakuja haji. Anakuja. Mwenyezi Mungu unipe nini tena mimi jamani? Krishi mwanangu, babako anakuja. Jamani Krishi mwanangu, babako anakuja, anakuja, babako anakuja. Jamani. Anakuja jamani. Anakuja Bakrishi jamani. Anakuja. Ehe, Krishi. Baba yako anakuja, sawa eh? Kwa hiyo basi utamwambia unataka gari, unataka chocolate na vinginevyo. Usisahau kuniombea mimi mama yako nivae nipendeze. Yeah.
La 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 la. Ah, Mwenyezi Mungu, unipe nini mimi? Na jinsi napa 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 napa. Yeah. Ehe, napa. Jamani familia yangu, sasa mbona mmebaki mnanishangaa kitu gani eh? Yaani ina maana nyinyi hamniamini kweli? Sikieni niwaambie, Baba Krisha anakuja. Mimi nimeoteshwa kabisa.
Naona kidogo maruerue, naona maruerue tu jamani. Naomba mnionyeshe vizuri.
Nimeoteshwa, yani mimi nina maono kwamba Baba Krisha anakuja. Hamtakii kuwa na huzuni, mnatakiwa mfurahi jamani. Ah, mbona mnanichosha eh?
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza kidomo machoni mwao, ndo siri nzito nilonayo, kutendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo. Inanumiza. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima ya.